Subhanahu wa ta'ala. Huu ni msingi wa kwanza katika misingi hii sita, na msingi huu ni katika misingi ya dawa salafia, ni katika misingi ya dawa salafia. Watu huwa wakiuliza sana, kwani hawa masalafi wanalingania nini? Si ndio eh? Hawa masalafi wanalingania kitu gani? Masalafi, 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 masalafi. Hawa masalafi wanataka nini kwa watu? Wanalingania nini? Hii dawa yao hii, huu ulinganizi wao unataka nini kwa watu? Sawa eh? Jawabu ni kama ifuatavyo. Miongoni mwa misingi ya dawa salafia ni kuhakiki ibada kwa ajili ya Allah peke yake, tahqiqul ubudiyati lillahi wahdahu la sharika lah, ni kuhakikisha watu wanamwabudu Allah peke yake, yeye kama yeye tu, Alkhaliqu Razzaq, ambaye ndiye muumba mtoaji wa riziki, Almudabbiru lilkaun, mwenye kuuendesha ulimwengu wote. Dawa salafia, mashekhe walinganizi wa dawa hii wanawalingania watu wamwabudu Allah peke yake, watu waache ushirikina, watu waache kuabudu kinyume na Allah, watu waache kutambika, watu waache kufanya mazindiko, watu waache kufanya ramli, watu waache kuvaa hirizi, watu waache kutegemea visivyokuwa Allah katika shida zao, wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hili ni miongoni mwa yale ambayo dawa salafia inalingania. Walinganizi na mashekhe na walimu wa dawa salafia wanawataka watu wawe katika namna hii. Nafahamiana vizuri eh? Ayo, anasema Al-Imam Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akieleza ikhlas, al-ikhlasu lillah, kumtakasiania Allah, kufanya ikhlasi kwa ajili ya Allah, maanahu, maana yake an yaksuda almar'u biibadatihi, ni kukusudia mtu kwa ibada zake, ataqarruba ila Allah ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watawassula ila dari karamatihi, na kufikia katika nyumba ya utukufu wake. Nyumba ya utukufu wa Allah ni nini? Ni pepo. Hii ndiyo maana ya ikhlas. Bi an yakuna alabdu, kwa kule kuwa mja, yani awe mja mukhlisan lillahi ta'ala, ni mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yake, fi qasdihi, yale makusudio yake ayaelekeze kwa Allah peke yake. Mukhlisan lillahi ta'ala fi mahabbatihi, awe ni mwenye ikhlasi kwa Allah katika yale mapenzi yake. Mukhlisan lillahi ta'ala fi ta'dhimi, awe ni mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kule kumtukuza na kumwadhimisha. Mukhlisan lillahi ta'ala fi dhahirihi wa batinihi, awe ni mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala yote anayoyafanya katika dhahiri yake na batini yake, akiwa peke yake, akiwa na watu, awe ni mwenye kujipamba na ikhlas. La yabtaghi biibadatihi illa wajha Allahi ta'ala, asikusudie asitake kwa ibada zake isipokuwa uso wa Allah, walwusula ila dari karamatihi, na kuifikia nyumba ya utukufu wake kwa maana ya pepo. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema hakika sala yangu na kuchinja kwangu na uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah mlezi wa walimwengu, hana mshirika, na kufanya hivyo nimeamrishwa, na mimi ni wa mwanzo katika wenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tauhidi ndiyo wito na ulinganizi wa mitume wote na manabii, na theluthi nzima ya Qur'ani imebainisha msingi huu. Qur'ani imegawanywa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni tauhidi tu. Sehemu ya pili ni hukumu mbalimbali za kisheria, sawa eh? Ziko nyingi sana, mambo ya miamala, sawa na mengineo mengi, namna ya ibada, sawa, utekelezaji wa ibada na mengineo.
Mengi sana. Na sehemu ya tatu ni visa vya waliotangulia. Sasa theluthi nzima ya Qur'an inabainisha msingi huu wa tauhidi, na aya ziko nyingi sana, aya ziko nyingi sana katika kubainisha tauhidi. Na tunapobainisha tauhidi tunaikataza shirki, yani tukilingania tauhidi tunatahadharisha ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu ushirikina ndiyo kinyume cha tauhidi, na ukiamrisha kitu unakataza kinyume chake. Kwa kitendo cha kuamrisha tauhidi ni kukataza ushirikina. Tukilingania sunna tunakataza bidaa, tukilingania haki tunakataza batili. Nafahamiana? Kama ambavyo tukilingania ukweli tunakataza uongo. Si tunafahamiana? Aiwa. Kwa huu ndio msingi wa kwanza, tufahamu hivyo kwamba tunapaswa kuelekeza ibada zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasina kumshirikisha na chochote. Hili tulibebe sisi na tukalifikishe katika familia zetu. Wallahu ta'ala a'la a'lam. Tutaishi hapa, tutaendelea kesho insha Allah ta'ala na msingi wa pili, msingi wa kukusanyika na kushikamana katika dini na kuacha kufarikiana. Sawa? Naam.